Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo. Leo sisi kama jamii ya Ajuran, mimi kwa majina naitwa Abikar Mohamed, mimi ndio chama ya jamii ya Ajuran. Sisi kama jamii leo tumekutana hapa kwa sababu ile mambo ambaye msichana wetu Amina Eno alitolewa kwa party. Sisi tunataka kuambia ndugu yetu Ali Roba, yeye ni kiongozi yetu ambaye tunamtambua. Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kupatia msichana wetu nominate mara ya kwanza. Tunasema asante kwake. Ya pili, yeye ni kiongozi wetu wa Somali Kenya mzima. Yeye ni mtu ambaye anasimama Kenya mzima, ni kiongozi. Sisi tunataka kuambia yeye, sisi ni mashemeji yake, ni mandugu zake. Hiyo msichana ambaye ametupatia alikuwa macho yetu hapa Isiolo. Yeye ndo alikuwa anatusaidia sisi kama jamii ya Ajuran. Alikuwa anatufanyia vitu mingi hapa kwa Isiolo County. Sisi tunaomba ndugu yetu Ali Roba, hata kama msichana wetu ameteleza kidogo, kuteleza sio kuanguka. Tunaomba yeye kwa unyenyekevu, sisi ni wajomba wa watoto wake. Tunataka kuambia yeye arudishe msichana wetu mahali alikuwako. Ile macho moja tulikuwa naye asitutoe. Yeye ni ndugu yetu, ni kiongozi yetu. Sisi tunataka kupatia hiyo message. Yeye ndo leader yetu. Tunataka kuambia yeye, tafadhali sana, wewe ni ndugu yetu, tunakuhitaji usiku mchana. Ulikuja hapa Isiolo ukasema tujenge hii chama na UDM. Sisi bado tuko nyuma yako, tuko nyuma ya chama na UDM. Tunakuomba urudishe msichana yetu hata kidogo, kama ameteleza, sisi wazee tutalainisha yeye. Sisi tunataka kuambia ndugu yetu Ali Roba, yeye ni kiongozi yetu ambaye tunamtambua. Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kupatia msichana wetu nominate mara ya kwanza. Tunasema asante kwake. Ya pili, yeye ni kiongozi wetu wa Somali Kenya mzima. Yeye ni mtu ambaye anasimama Kenya mzima, ni kiongozi. Sisi tunataka kuambia yeye, sisi ni mashemeji yake, ni mandugu zake. Hiyo msichana ambaye ametupatia alikuwa macho yetu hapa Isiolo. Yeye ndo alikuwa anatusaidia sisi kama jamii ya Ajuran. Alikuwa anatufanyia vitu mingi hapa kwa Isiolo County. Sisi tunaomba ndugu yetu Ali Roba, hata kama msichana wetu ameteleza kidogo, kuteleza sio kuanguka. Tunaomba yeye kwa unyenyekevu, sisi ni wajomba wa watoto wake. Tunataka kuambia yeye arudishe msichana wetu mahali alikuwako. Ile macho moja tulikuwa naye asitutoe. Yeye ni ndugu yetu, ni kiongozi yetu. Sisi tunataka kupatia hiyo message. Yeye ndo leader yetu. Tunataka kuambia yeye, tafadhali sana, wewe ni ndugu yetu, tunakuhitaji usiku mchana. Ulikuja hapa Isiolo ukasema tujenge hii chama na UDM. Sisi bado tuko nyuma yako, tuko nyuma ya chama na UDM. Tunakuomba urudishe msichana yetu hata kidogo, kama ameteleza, sisi wazee tutalainisha yeye, tutaambia afanye Kenya Party nataka.
Kama jamii hatuna viongozi wengine ndani ya kaunti. Migogoro ambayo ilitokea last wiki kama wiki 4 iliyopita, huyo msichana alisimama nayo chama. Msichana miaka 20 na 20 amekaa 34 days msituni akitetea chama. Na hiyo chama tu ambaye ametetea hiyo siku yote amekaa nje, ndio leo tena anampatia bila warning, bila barua yoyote, leo ako nje. Mimi ndio nilisema yeye hayuko pale, yeye ako chama ya UDM. Migogoro haiko baina ya chama. Migogoro iko baina ya MCAs, migogoro iko baina ya governor na MCAs, haiko baina ya chama. Hakuna UDM iko napigana na UDA. Kama ingekuwa ni UDA versus UDM, hapa tungesema kuna migogoro ya chama. Kwa hivyo hakuna mambo na chama. Hiyo ni MCAs versus governor. Yeye alichukua amuzi ama yale ambaye amefanya, alitoka baada ya impeachment kuanguka kutoka Senate. Ndio alichukua, hakukataa mambo ya chama, yeye alikuwa anafuata amuzi ya chama. Ndio sababu alikaa siku bila familia yake, bila watu wetu sisi kama jamii kujua, alikaa siku 34 nje. Kwa hivyo yetu ni hiyo, si hatuna mgogoro na chama, si hatuna UDA na vita na UDA na hatuna vita na UDM. Kwa Kwa sababu hatuko mambo na chama hapa, iko na mambo na individual, kwa sababu yeye pia ndo aliandikiwa barua bila without notice, hakuna notice yote alipatiwa.
Hii fursa ya kusimama hapa. Ya pili, hapa jamii ambayo unaona mbele yenu hapa ni jamii ya Ajuran ambayo leo hatuna furaha. Tuko hapa kuongea kwa sababu ya msichana yetu ambaye ako kwa serikali moja ambaye tuko naye huko ametolewa kwa sababu ya vigogoro ambayo imetokea katika kaunti na ambaye haikuwa imehusika na mambo ya chama. Hatuna furaha kabisa. Sasa tuko hapa kuomba kitu, tunaomba tu msichana yetu Ali Roba, Mheshimiwa Ali Roba aturudishie mahali ametoa, na kama ametereza, kutereza sio kuanguka. Tuko bampa na msichana wetu kuongea naye na tuone makosa yake na turudishe mahali ambapo ametoka. Hiyo tu ndio tulikuwa tunaomba. Kuna hofu kwa sababu venye nimesema hatukuwa na kiongozi yote, na wakati tulipata tulikuwa na furaha sana, na tuko na mtu mmoja hapo ambaye tunategemea, na wakati ambapo tuko na shida tunategemea yeye. Na saa hii tuko na shida na tuko na hofu mingi, na kwa sababu mmoja wetu ametolewa, na hapo ndo maana tunaomba sana na tupate msichana wetu apate.
Kwanza mimi naitwa kwa majina, mimi naitwa Roble. Mimi ni mzee wa hii jamii ya Ajuran na mimi pia ni member wa National Executive Council Kenya mzima ya hii jamii. Kwa hivyo niko hapa kurepresent hii jamii. Hapa Isiolo tuko katika watu ambao wako minority na tumepewa hii wadhifa kama minority. Huyu msichana ana represent minority Isiolo na ana represent pia akina mama, na represent pia gender. Ndio alikuwa pale akiwa county assembly akirepresent hii fabric yote ya society, pande ya jamii na pande ya gender pia yote mbili. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Ali Roba, Mheshimiwa Ali Roba, yeye ni shemeji yetu, sisi ni wajomba watoto wake. Pia by extension, kama anajua ama hajui, pia sisi ni wajomba yake yeye mwenyewe. Sisi kama Ajuran ni wajomba yake. Kwa hivyo tunakuomba kama familia, kama wajomba wako, uturudishie hiyo wadhifa, kwa sababu pale panapo lazima pakiwa katika hali ile pilka pilka ya kutimiza ile kazi ya county assembly, lazima kutakuwa na mvurutano pale na pale na hivi na hivi, na msichana akiwa anafanya kazi yake huwa labda ametereza out of the line of county nini national party line. Kama ametoka, huyu ni mtoto mdogo, ni msichana miaka 20 na she's just 13. Kwa hivyo tafadhali tunaomba msichana wetu arudishwe pale, na sisi pia kama jamii tutamuita na atakuwa she will be following the party guideline inshallah.
Mimi kwa jina Abdi Abdullah Hassan, chairman ya Walamega. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha kwa siku ya leo hapa, ikiwa sisi tuko na afya. Ile mambo ambayo ametusanya sisi hapa kama sisi jamii ya Ajuran kwamba ni msichana wetu Mheshimiwa Amina Omar Enow ambaye alikuwa kwa chama ya UDM. Ndio tumesikia ametolewa kwa chama yake. Huyu msichana tulikuwa tunajua alikuwa hako chama yake, na sisi wenyewe tuko chama ya UDM. Tunaomba chama yetu ambayo sisi tuko ndani yake aturudishe msichana wetu kwa ile nafasi yake. Kama iko mahali amekosea, sisi wazee yake tuko tayari kurekebisha. Kama iko mahali amekosea, sisi jamii yake tuko tayari kurekebisha. Hii chama hii baka yake ndo anaongea Kisomali, mimi nataka kuongea Kisomali kidogo. Somali waxay tiraahdaa waxay gun ogeen god bay ku dhacaan. Mheshimiwa Amina, annaka waxaan ku ogeyn xisbiga UDM inay ka tirsan tahay, amarkiisana ay ku shaqaynaysa. Arrintan markii nagu soo boodisay qafle ahna waan ka xumaanay. Si qaas ah waxaan ula hadlaa asaasaha xisbiga Mheshimiwa Cali Roba oona nahay seedigeen. Waa oday Soomaaliyeed, waa mas'uul Soomaaliyeed. Wax aan u kala tagna meesha ma yaalin. Seediyo waxaa noo dhexeeya birna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Waxaan rabaa gabadheennii in isnafaaskeediis nooga soo celisa, annakana xisbigii siin mar horeba u taageerayna aan u taageerna 100%. Waana mahadsantiin, xisbigana waan u ducaynaa, waxaan u rajeeyay kheyr iyo wanaag.